Ni watu wachache sana walikuwa wanafahamu uwepo wa baby mama wa Harmonize. Anaitwa Shanteel. Huyu ni mwanamke ambaye amemzalia Harmonize mtoto wa kwanza, mtoto wake wa kike aitwaye Zuu. Kwa hiyo stori yake haifahamiki sana mpaka sasa hivi kwa sababu so far hajawahi kupata interview ambayo watu watamuuliza maswali ama watangazaji ama kituo cha radio ama online TV zikamuuliza maswali kumfahamu kwa undani zaidi. Lakini kutokana na kwamba sasa hivi ameshakuwa maarufu kupitia mtoto wake Zuu, sasa hivi ameanza kufunguka, watu wamjue jue kidogo maswala mbalimbali. Na anachokifanya kama ambavyo wanafanya watu wengine, mastaa wasiopenda sana kufanyiwa interview na nini, wao wanapenda kukaribisha mashabiki kwenye Instagram waulize maswali. Kwa hiyo leo Shanteel vile vile amekaribisha maswali, na miongoni mwa maswali yaliyoulizwa ni kuhusiana na status yake na Harmonize ikoje sasa hivi. Katika swali mojawapo ameulizwa, upo kwenye mahusiano tofauti na baba mtoto wako? Amejibu tu kwa kifupi ndio. Kwa hiyo ni kweli kwamba kwa sababu ukimwangalia Harmonize sasa hivi baada ya kuachana na Sara, interest yake kubwa sana iko kwa Kajala. Haifahamiki kama tayari wako pamoja ama ni ndo hivyo anamfukuzia na vitu kama hivyo, lakini hapa inaonesha kabisa kwamba wakati Zuu analelewa na mamake, yeye na Harmonize walikuwa hawana uhusiano wowote wa aina hiyo. Kwa hiyo ni kweli amesema hapa kwamba ana mahusiano na mtu mwingine. Lakini pia swali jingine aliloulizwa ni huyu aliyeuliza, una mpango wa kuolewa na Harmonize? Amelijibu hili swali kwa kuweka kipande kifupi sana cha interview ambacho kinamuonesha mzee Abdul Juma au baba yake mlezi na Diamond Platnumz alikuwa anahojiwa na media moja. Sasa hicho kipande kinaonesha mzee Abdul Juma anakohoa kidogo, alafu anasema excuse me, alafu Shanteel hajasema chochote zaidi tu ya kuweka emoji nne za kucheka. So hilo ni jibu tayari kwamba ni swali linalochekesha kwamba mpango wa kuolewa na Harmonize. So basically hapa hakuna kitu kama hicho. Alafu swali la mwisho ambalo ni kuhusiana na Harmonize pia ni hili ambapo ameulizwa umefunga ndoa na Konde. Ameweka pia video ya mtu mmoja wa nje huko Brazil au nchi za Kilatino akiimba wimbo katika namna fulani inayochekesha sana, alafu mtu mwenyewe ana mapengo, alafu akaandika tu wewe umesikia wapi, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo ndio hivyo, Shanteel na maisha yake tayari amekwisha move on na mambo yake, japo wapo karibu sasa hivi na Harmonize katika kumlea mtoto wao. Na unakumbuka katika ile club tour wakati wamekwenda Kahama au tuseme kanda ya Ziwa, Harmonize aliongozana na mwanae. Sijui kama mtoto huyo kaenda na baba yake peke yake ama mama pia amemsindikiza ili kumwangalia, kwa sababu Zuu bado mtoto ambaye anahitaji kuwa karibu zaidi na mama yake, ambaye unajua tena kumwachia baba mtoto wa aina hii mdogo hivi kikweli inakuwa ni shida kwake kuhandle, na hasa kama baba yuko busy na vitu kama hivyo. Kwa sasa nadhani majibu hayo yanatosha kuelezea kwamba Shanteel na maisha yake sasa hivi, pamoja na kwamba amezaa na Harmonize. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.